Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameitolea wito BRICS kuwekeza pakubwa barani Afrika. Rais Cyril Ramaphosa amewasilisha ombi hilo wakati akihutubia kongamano la biashara la nchi wanachama wa BRICS kabla ya kufanyika mkutano wa kundi hilo kesho Jumanne katika mji wa Kazan huko nchini Urusi. Kiongozi wa Afrika Kusini amesema kuwa mkakati wa biashara huria wa Afrika unaandaa fursa kubwa na kutoa wito kwa nchi wanachama wa BRICS kufanya uwekezaji mkubwa katika miundombinu ya Afrika na weledi kwa vijana. Mkutano wa kundi la BRICS umepangwa kufanyika Russia kuanzia tarehe 22 hadi 24 mwezi huu wa Oktoba, huku wakuu wa nchi mbalimbali duniani wakitazamiwa kushiriki katika mkutano huo. Yuri Ushakov, msaidizi wa ofisi ya Rais Vladimir Putin wa Urusi, ameeleza kuwa nchi 32 zimeshathibitisha ushiriki wao katika mkutano wa mwaka huu huko Kazan, ambapo nchi 24 zitawasilishwa na wakuu wao wa nchi na 8 zilizosalia zitatuma maafisa wake wa ngazi za juu. Sio hao tu, bali wakuu wa taasisi kadhaa za kimataifa akiwemo Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres atahudhuria katika mkutano huo. Mada kuu zitakazojadiliwa katika mkutano wa mjini Kazan, Urusi ni pamoja na suala la ushirikiano wa kiuchumi, mikataba ya kibiashara na changamoto zinazowakabili wanachama wa BRICS kama vile mivutano ya kijiografia, mdororo wa uchumi wa dunia na mabadiliko ya tabia nchi. Hata hivyo, Cyril Ramaphosa, rais wa Afrika Kusini, ni miongoni mwa viongozi wa BRICS ambao tayari wapo nchini Urusi kuhudhuria mkutano wa kuanzia kesho tarehe 22. Kuhusiana na suala zima la Afrika, Rais Cyril Ramaphosa amesema nchi za BRICS zinapaswa kushirikiana kwa karibu na nchi za Afrika hususan katika masuala ya kiuchumi. Na hapa zaidi amezungumzia juu ya uwekezaji na ujenzi wa miundombinu kwa ajili ya kuhakikisha uchumi wa Afrika unakuwa. Kadhalika amezungumzia juu ya mikataba ya kibiashara, lakini pia ameeleza ni wakati sahihi kwa nchi wanachama wa BRICS kuangalia Afrika na kutazama namna ambavyo zinaweza kufanya biashara na bara hilo la Afrika. Lakini pia juu ya changamoto ya mivutano ya kijiografia, ameeleza kwamba ni wakati sahihi wa kutazama mzozo wa Mashariki ya Kati. Moja kati ya nchi ambazo zilishitaki Israel kutokana na mvutano katika Mashariki ya Kati ni pamoja na Afrika Kusini, ambayo ilipeleka nchi hiyo katika ICC na mpaka wakati huu bado suala hilo halijaanza kuzungumzwa. Baadhi ya mataifa yameunga mkono Afrika Kusini, lakini baadhi ya mataifa mengine wanachama ni kama vile wanapuuzia. Marekani ndiyo kwanza inazidisha mzozo Mashariki ya Kati badala ya kuhakikisha mvutano huo unaisha, lakini yenyewe imekalia kupeleka silaha na nyaraka zake za siri juu ya kuishambulia Iran zimeonekana na zimegundulika, na sasa inapanga mipango mipya ya namna atakavyoshambulia Iran ikiwa ni sehemu ya kulipiza kisasi kwa Israel baada ya makombora ya Oktoba mosi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yatafanyika katika mkutano mkuu wa BRICS, lakini kubwa ambalo Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amezungumza na viongozi wa BRICS ni juu ya BRICS kuwekeza pakubwa barani Afrika, akiamini bado Afrika ina rasilimali za kutosha na hivyo uwekezaji huu utaweza kusaidia maendeleo makubwa katika bara hili la Afrika na kuifanya Afrika iwe miongoni mwa bara ambalo mataifa yake yameondokana na umasikini. Mataifa ya Afrika ambayo ni wanachama wa BRICS ni pamoja na Afrika Kusini yenyewe ambayo ni miongoni mwa mataifa ya mwanzoni kujiunga na BRICS, lakini Misri pamoja na Ethiopia ni mataifa machache ambayo ni wanachama wa BRICS. Hata hivyo, bado kuna mataifa mengine ambayo yanahitaji kujiunga na BRICS katika bara la Afrika. Na siku ya kesho Jumanne, Rais wa Urusi Vladimir Putin atatangaza ni mataifa mangapi ambayo yataunganishwa katika BRICS na ni lini yataunganishwa mataifa hayo kuwa wanachama kamili wa BRICS, kama ambavyo baadhi ya mataifa ikiwemo Egypt, Ethiopia, Iran na UAE kwa maana ya Falme za Kiarabu walivyojiunga mwaka huu mwezi wa Januari baada ya mkutano uliofanyika nchini Afrika Kusini. Mtazamaji, na una fursa ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utafahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.